Hello guys, it's another day, it's another time. Karibu sana katika kipindi chako pendwa cha Zingatio. Utakuwa nami mtangazaji wako Zain Ali. Tafadhali naomba usisahau kulike, kucomment na kusubscribe katika channel yetu ya Kuchie Burudani. Naomba nikukaribishe ungane nami mwanzo mpaka mwisho wa simulizi yetu hii ya leo. Simulizi yetu inaanza kama ifuatavyo. Siku moja Thomas Edison alirudi nyumbani na kumpa mama yake karatasi. Alimwambia mama yake kwamba mwalimu wake alimpatia hiyo karatasi na kusema, mpe mama yako. Mama yake akaifungua ile karatasi na kuanza kuisoma. Baada ya kusoma karatasi ile, macho yake yalijaa machozi. Thomas akamuuliza mama yake juu ya kile kilichoandikwa ndani ya karatasi ile. Aliisoma barua yote kwa sauti kubwa kwa mwanae. Barua ilikuwa imeandikwa kama ifuatavyo: mwanao ni gwiji au genius. Shule hii ni ndogo sana kwake na hatuna rasilimali za kutosha na walimu wazuri wa kumfundisha. Tafadhali mfundishe mwenyewe. Baada ya miaka mingi sana, mama yake na Thomas alikuja kufariki na Thomas akaja kuwa mmoja wa wavumbuzi wakubwa sana. Siku moja Thomas alipokuwa akichunguza mambo ya kizamani ya familia, aliona karatasi iliyokunjwa kwenye kona ya drawer yake ya mezani. Akaichukua ile karatasi na kuifungua. Alisoma karatasi hiyo ambayo ilikuwa imeandikwa kama ifuatavyo: mwanao ni mgonjwa wa akili na hatutamruhusu aje shule tena. Iliandikwa kwenye karatasi hiyo. Ilikuwa karatasi ile ile ambayo alipewa na mwalimu wake shuleni ili kumpatia mama yake. Baada ya kuisoma hiyo karatasi, Thomas alilia sana kwa masaa mengi, na baadaye akaja kuandika katika machapisho yake kitabu kilichoitwa Thomas Alva Edison alikuwa mtoto mwenye ugonjwa wa akili ambaye kwa msaada wa mama yake shujaa alikuja kuwa mvumbuzi wa karne hii. Na hapa ndiyo mwisho wa simulizi yetu hii ya siku ya leo. Funzo tunalolipata katika simulizi yetu ni kwamba mtu hapaswi kukata tamaa kamwe. Tunahitaji kujiamini na kusonga mbele maishani tukiwa na mtazamo chanya na bidii. Asante kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa simulizi yetu hii ya leo. Na naomba nikukumbushe tena, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe katika channel yetu ya Kuchie Burudani. Tafadhali ungana nami tena siku ya kesho muda na wakati kama wa leo. Bye.